Of Jesus, I pronounce the blessings of heaven upon your life.
Nimesimama hapa kwa jina la Yesu. Ninatamka baraka za mbinguni juu ya maisha yako.
Let the dew of heaven
Ile unyevunyevu wa mbinguni iweze kufunika.
envelop you. And I pray today, let every obstacle, every hindrance that the enemy has placed on your way, because you have come this morning to contact fire, let that obstacle be removed in the name of Jesus.
Na ninaomba leo kila kizuizi, kila kinachozuia maisha yako ambacho adui ameweka katika njia yako, kwa sababu umekuja asubuhi ya leo, umekuja kupata moto. Baba, kizuizi hicho kiweze kuondolewa kwa jina la Yesu.
Let the obstacle be removed in the name of Jesus.
Kile kizuizi kiweze kuondolewa kwa jina la Yesu.
I pray for you today.
Ninaomba, ninakuombea leo, kila baraka yako, kile ambacho ni mpenyo wako ambacho kimekaa katika ulimwengu wa roho mpaka sasa kiweze kulaaniwa, kwa sababu umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
Every of your blessing, your breakthrough, hanging in the realm of the Spirit until now, because you have received the fire of the Holy Ghost, I decree, let that blessing, let that breakthrough be released in the name of Jesus.
Ninatamka hizo baraka, hiyo mipenyo iweze kuachiliwa juu yako kwa jina la Yesu.
Let your blessings, let your breakthrough be released in the name of Jesus.
Baba, naomba baraka zako. Baba, naomba mipenyo yako iweze kuachiliwa juu yako katika jina la Yesu.
Let your blessings, let your breakthrough be released in the name of Jesus.
Baba, naomba baraka zako. Baba, ninaomba mipenyo ipate kuachiliwa juu ya maisha yenu.
I command that power, power sitting
Baba, ninaomba nguvu, naomba nguvu, ile nguvu inayokaa, ile nguvu inayokaa katika sehemu ya kuinuka kwako, ile nguvu inayokaa katika baraka zako, ile nguvu inayokaa katika muujiza wako, ninaamuru nguvu hiyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaamuru nguvu hiyo iweze kuachilia maisha yako, iweze kuondolewa kwa jina la Yesu.
on your promotion, power sitting on your blessing, power sitting on your miracle. I command those powers by the power of the Holy Ghost. I command those powers to be unseated in the name of Jesus. Let those powers be unseated, be unseated, be unseated, be unseated in the name of Jesus.
Baba, naomba hiyo nguvu ikaweze kuondolewa, iweze kuondolewa, iweze kuondolewa, iweze kuondolewa katika jina la Yesu.
Any power that says you will not rise, any power that says you will not celebrate today, because you have come to receive power and fire, that power is arrested in the name of Jesus.
Nguvu yote inayosema hutainuka, nguvu yote inayosema hutashangilia leo, kwa sababu umekuja, napokea nguvu na moto, ile nguvu inavunjwa katika jina la Yesu.
We release you to go this morning.
Nimekuachia kwa ajili ya Bwana asubuhi ya leo.
As you go about your this business, you shall have encounters with favor in the name of Jesus.
Unapoenda katika shughuli zako za leo, utakutana na malaika wa Bwana, utakutana na kibali katika jina la Yesu.
This day will not end without your testimony manifesting in the name of Jesus.
Siku ya leo haitaisha bila shuhuda wako kuweza kudhihirika katika jina la Yesu.
May the peace of God that passes every understanding keep your heart and your mind in safety.
Ile amani ya Mungu ambayo inapita akili zote ikaweze kutunza mwili wako na roho yako kwa ajili ya imani, na Bwana kutunze na familia yako katika jina la Yesu.
The Lord will keep you and your family in the name of Jesus. You shall return with testimony in Jesus' name.
Utarudi na shuhuda katika jina la Yesu.
And say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Amen.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
God bless you.
Amen.